Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule jijini Nairobi. Tunapozungumza sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa huku wananchi wakiendelea kujiandaa kuingia kwenye maandamano ya Saba Saba. Kule jijini Nairobi CBD, watazamaji wangu, kuna barabara kadhaa ambazo zimeweza kufungwa sasa hivi na maelfu ya wananchi wanalazimika kutembea kwa sababu hata matatu za uchukuzi zenyewe hakuna. Wananchi wamefika stage, lakini kutokana na zile roadblock ambazo zilikuwa zimeanza kuwekwa mapema siku ya leo zimeyazuia magari yasifike maeneo ambayo yamekuwa yakibebea. Pale Thika Road sasa hivi, watazamaji wangu, kuna makundi makubwa ya wananchi ambao wameweza kukosa usafiri, matatu zenyewe hakuna kwa sababu ya ile roadblock ambayo imewekwa pale. Na unajua sio roadblock moja, hizi roadblock ni zaidi ya 10 pale jijini Nairobi. Kuingia sasa hivi imekuwa ni shida. Ukiangalia Thika Road, Kiambu Road, Jogoo Road, Pangani Interchange na some parts across Nairobi CBD, sasa hivi unaona ya kwamba usafiri umetatizika kwa pakubwa sana. Wanafunzi kuna wale watachelewa kufika shuleni, watu ambao walikuwa wanaenda kwenye kazi zao pia watachelewa kwa sababu sasa usafiri utatoka wapi? Kwa kweli serikali, watazamaji wangu, iko na wasiwasi, iko na hofu kuhusiana na haya maandamano ya Wakenya kurudi tena kwenye maandamano kule jijini Nairobi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi na wananchi hatimaye siku ambayo walikuwa wameisubiri imeweza kufika, siku ya Saba Saba. Leo ni siku ambayo watazamaji wangu, zaidi ya wananchi 3,000 wanatarajiwa kuingia kule jijini Nairobi kwenye haya maandamano ya kuikumbuka hii siku ya Saba Saba ama kuadhimisha hii siku ambayo nchi ya Kenya ilianza kujitafutia demokrasia, nchi ya Kenya ilianza kutafuta vyama vingi. Habari ambazo tunazipata kutoka maeneo mbalimbali pale jijini Nairobi ni kwamba sasa hivi shughuli sio kama kawaida. Nimekuelezea kwamba today it is not business as usual. There is total shutdown. Magari hayasongi. Unaona ya kwamba pia kuna msongamano mkubwa wa wananchi. Wananchi wamejaa kwenye stage, mahali ambapo magari zimekuwa zikibebea, sasa hivi hakuna magari. So it's a total shutdown. Kwa kweli wananchi wamezidi kuipatia hii serikali ya William Samoei Ruto kipindi kigumu sana. Unaona hii siku ambayo walikuwa wamesema itakuwa holiday, hatimaye tu inaonekana ni kama holiday, kwa sababu kama hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kule jijini Nairobi, it is a total lockdown. Inamaanisha hakuna kuingia, hakuna kutoka, na hata ni wachache ambao wanaruhusiwa kuingia pale. Haya magari ya uchukuzi, watazamaji wangu, ambayo yamekuwa yakitumika pakubwa kufanya usafiri kule jijini Nairobi, sasa hivi hayapo. Kuna matatu ambazo zimeweza kususpend uchukuzi wa siku ya leo kutokana na hizi roadblock, kutokana na hizi fujo na ghasia ambazo zikashuhudiwa siku ya leo kwenye haya maandamano ya Saba Saba. Bado watazamaji wangu, maeneo mengine tunaona ya kwamba kumetulia mpaka sasa hivi. Kule Mombasa hatujaweza kuona kama kumeanza kuwekwa roadblock ama hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa kuhusiana na haya maandamano ya Saba Saba. Kule Kisumu, maeneo ambayo yamejulikana kwa maandamano kwa kipindi kirefu chini ya Baba Raila Amolo Odinga, kipindi hiki watazamaji wangu, mwaka huu wa 2026 ni eneo ambalo linaonekana limetulia, hakuna maandamano yoyote. Kwa kweli watazamaji wangu, sijui hii broad based government imefanya vipi ndani ya chama cha ODM mpaka kikasahau ya kwamba ndio kimekuwa kikisimama na wananchi, ndio kimekuwa kikitetea wananchi, na mpaka mahali Kenya imefika sasa hivi ODM imefanya makubwa zaidi. Imekuwa ikifanya kazi ya oversight, imekuwa ikikosoa serikali, imekuwa ikipea serikali kipindi kigumu katika kufanya kazi yake. Lakini unaona sasa hivi baada ya ODM kuingia ndani ya serikali kupitia kwa the broad based government, maandamano yanazidi kupungua, na bila uwepo wa Baba Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, hapa nchini Kenya, sijui kama kweli tutawahi kupata maandamano ya kihistoria kama yale ambayo yalikuwa yanafanywa na Baba Raila Amolo Odinga. Hatusemi ya kwamba viongozi hawapo, wapo, lakini je, kweli nani anaweza kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga na kuongoza opposition katika hiyo miaka yote ambayo baba ameiongoza?
Baba hajaanza maandamano sasa hivi, alianza maandamano miaka ya 80, miaka ya 90, na mpaka kuja kufa kwake bado Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaongoza maandamano, alikuwa anaendelea kupigania nchi bora, alikuwa anataka uongozi mzuri. Licha na kuwa yeye hakuweza kupata kiti cha urais, lakini ni kiongozi ambaye atakumbukwa kwa mengi ambayo aliwafanyia wananchi, mengi ambayo alisimama na wananchi, haki na usawa ambao amekuwa akiupigania kwa wananchi, kwa sababu ule uhuru ambao tunausherehekea siku ya leo na ile demokrasia ambayo tunaisherehekea siku ya leo ni kutokana na vita ambavyo baba amevipigana kweli kwa miaka nenda miaka rudi, akitaka wananchi waweze kuwa na nchi ambayo wanajivunia. Na ndio manake unaona siku ya leo maandamano ya amani na tunatarajia kufanyika kule jijini Nairobi CBD. Lakini swali kubwa ni je, kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, unaona maofisa wa polisi wataruhusu haya maandamano yaweze kufanyika pale jijini Nairobi? Kwa sababu kama kuna total shutdown, there is limited movement, hakuna magari kuingia, hakuna magari kutoka, wananchi wenyewe hawaruhusiwi kuingia kule. Unaona kweli haya maandamano yatafanyika ama yataweza kuwa tu yamefanyika maeneo mengine tofauti, lakini sio pale jijini Nairobi CBD? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kabla sija kupeleka kule jijini Nairobi maeneo mbalimbali kule Thika Road uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maofisa wa polisi wakiwa ndio wengi zaidi. Yaani ni jambo la kustajabisha watazamaji wangu, hata maandamano yenyewe hayajaweza kuanza rasmi. Sasa hivi ni ule tu msongamano wa magari ambao umesababishwa na wao maofisa wa polisi, msongamano wa wananchi ambao pia umesababishwa na wao maofisa wa polisi. Bado hatujaweza kuona wananchi wamejitokeza wakafunga barabara ama makundi ya wananchi kuingia barabarani yakiwa yamebeba mabango yakisema ya kwamba Ruto must go, wakisema justice for the people who are killed, ama watu wote tu wale wakijitokeza kwenye maandamano. Bado hali ni tulivu, lakini unaona maofisa wa polisi ndio wengi, wamejaa kila kona, magari ya polisi, water cannon, wengine wamejihami. So watazamaji wangu, kwa kweli serikali inajua sio rahisi kukabiliana na hao waandamanaji wa Saba Saba na hata maandamano mengine ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Serikali imekuja kubuni hii mbinu mpya ambayo sasa itakuwa inakabiliana na waandamanaji. Na pia mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha hii siku ya Saba Saba haifanyiki hapa nchini Kenya peke yake. Kule nchini Tanzania pia kuna Saba Saba protest, kuna maandamano ya Saba Saba pia huko kwenye miji mikuu kule Dar, pia Arusha, miji mikuu yote there is total shutdown, there is limited movement, biashara zimefungwa, usafiri umetatizika, hakuna hata magari. Kwa hivyo leo hapa nchini Kenya na kule Tanzania ni total shutdown, ni siku ya Saba Saba. Wao wanapigania nchi yao kivyao, kuna yale mambo ambayo wanataka rais wao awafanyie, kuna yale mambo ambayo wanayapinga. Na sasa hapa pia sisi nchini Kenya kuna mambo yetu ambayo tunaendelea kuyapinga na kuyakataa chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu jijini Nairobi, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kulike video na pia uweze kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Niko kwa barabara hapa, ni kama navuka pale kwenda kwa hiyo roundabout.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, na hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu kadri kunavyoendelea kukucha, kadri masaa yanavyoendelea kusonga, ndio wananchi wanaendelea kuingia kule jijini Nairobi, ndio magari zaidi yanaendelea kujitosa kwenye shughuli zao za usafiri, na kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa shughuli kuendelea kama kawaida kule jijini Nairobi siku ya leo. Nimewaelezea kwamba ni siku ambayo wananchi kwa kweli wamesema ni lazima wajitokeze kwenye barabara. Walikuwa wamesema ni holiday, na kwa kweli inaonekana itakuwa tu holiday kwa sababu shughuli haziwezi kuwa za kawaida kama barabara zimefungwa, hakuna usafiri, kuna roadblock kila mahali. Hiyo tu ni lockdown, hiyo ni total shutdown, na kwa hivyo maofisa wa polisi ndio watajua vile ambavyo wataendesha hii siku ya leo kule jijini Nairobi, kama wataruhusu maandamano yaendelee kwa njia ambayo ni ya amani ama wataendelea kufunga barabara. Lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi na vile ambavyo wameanza kufunga barabara, ni kwamba hakuna maandamano ama yote ambaye atajaribu kuingia kwenye maandamano atakuwa anakamatwa, kama tu vile ambavyo police commander kutoka kule jijini Nairobi alizungumza akisema hapo jana, hayo maandamano sio halali, ni maandamano ambayo hawakupeana habari. Kwa hivyo wao watakuwa tu wako tayari kumkamata yeyote ambaye atadhubutu kuingia kwenye maandamano kule jijini Nairobi. Hivyo ndio wamekuwa wakifanya katika siku chache ambazo zimeweza kupita kwenye maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya. Ukijaribu tu kuingia kwenye maandamano unakamatwa, na wengine nao wanaogopa na wanaachana na hayo maandamano. Lakini acha tuone kama vile ambavyo walikuwa wamepromise ya kwamba leo kuna makundi ya wananchi 3,000 ambao wataingia pale ground kule jijini Nairobi, kama wataweza kudhibiti maofisa wa polisi ama maofisa wa polisi watawadhibiti kwa mara nyingine. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi eneo ambalo ulipo, kama uko kule jijini Nairobi. Je, umeweza kufika kazini ama shughuli ya usafiri kwa namna gani mahali ambapo ulipo sasa hivi? Kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena ujiunge nami kwa kulike video, usubscribe na pia uweze kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.